Wa walimu wawili, yani familia mbili, 2 in 1. Kwa hiyo tutakuwa na nyumba za familia nne. Shule ya msingi Ntungulu ni miongoni mwa shule 80 tulizo nazo katika halmashauri ya mji wa Kahama na ni miongoni mwa shule ambazo ziko pembezoni. Ujenzi huu wa hizi nyumba itakuwa pia ni katika kutekeleza kuhakikisha kwamba shule zetu zinapata miundombinu bora ambayo walimu wakikaa katika mazingira mazuri, tunaamini kwamba watakwenda kufanya kazi ya ufundishaji yenye tija. Na wananchi wa Ntungulu walianzisha misingi ya nyumba hii kuanzia kwa mwaka wa fedha 2018/19, na baada ya kuanzisha misingi halmashauri ya mji wakaunga mkono ili kukamilisha nyumba hizi ambazo leo unaziona. Katika nyumba hizi pia tumeboresha kwa kuweka miundombinu ya umeme, mifumo ya umeme wa sola pamoja na kuwekea walimu TV ambazo itakuwa pia ni sehemu ya kivutio na burudani wanaporudi kazini, basi wasijisikie wanyonge, waendelee kuangalia taarifa ya habari na matukio mbalimbali yanayoendelea sehemu zingine. Asante sana.
Tushangilie DJ kidogo wakati utaratibu unaendelea.
Asante, naomba nisome jiwe la ufunguzi wa nyumba nne za walimu shule ya msingi Ntungulu limewekwa na Mheshimiwa Anamringi I Macha, mkuu wa wilaya Kahama, tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020. Makofi.
Asante.
Yawe yanawafikia wakiyaona moja kwa moja, na wao katika kujifunza watasaidia kuwafundisha wanafunzi wetu. Dunia sasa inakimbia, kwa hiyo tunataka hawa watoto wetu nao waendane na dunia ya kisasa. Kwa hiyo mwalimu anapopata kwa wepesi, na watoto hawa watafundishwa kwa wepesi zaidi.
Ni kufanya uzinduzi wa nyumba hizi mbili ambazo zina familia nne. Tumesikia kazi ambayo imefanywa, na kazi hii kama ilivyoelezwa ni kwamba nyie ndio mlioanza na kuna nguvu zenu za shilingi milioni 19. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa kitongoji hiki na wananchi wa kijiji hiki kwa busara na akili na namna mlivyojitolea kuhakikisha kwamba mnajenga nyumba za walimu. Hongereni sana. Ni kazi ambayo hata hao wanaoambiwa wanakaa mijini hawawezi kuifanya, lakini ni kazi ambayo mmeonyesha kwa kweli mnajali elimu wanaoleta. Mimi nakumbuka katika wilaya hii hii kuna maeneo ambayo kwa hakika walimu wanapofika ile miundombinu ya maeneo yale yanakuwa sio rafiki kwa namna ambavyo wanaamua ama kuhama ama wakati mwingine kutoka kabisa katika fani. Lakini niseme ndugu zangu, hawa ndio watakaokuja kuwa sawa na watendaji wote walioko hapa. Tumeambiwa hapa kuna afisa, tunaomba afisa elimu usimame. Afisa elimu shule ya msingi. Huyu ni mwanamama. Namna ya kumpata mtu kama huyu kutoka hapa ni pamoja na kuwa na miundombinu. Unaweza ukata. Unatakiwa kuwa na miundombinu ya namna hii. Mimi nafikiri tungetaka hapa kijijini tuwapate wanafunzi, tuwapate wakurugenzi hapa, tuwapate maafisa elimu hapa, tuwapate maafisa tarafa hapa, na hata kama ni wakuu wa wilaya watoke hapa. Lakini namna pekee ya kupata watu hawa ni kama tutakuwa na elimu bora, na elimu bora ni pamoja na vitendea kazi bora, madarasa bora, madawati bora na nyumba bora za kufanya nini, za kuishi walimu. Na kwa hiyo kazi hii mliofanya, nataka niwaambie mmeweka msingi Mzuri na wa kutosha. Vile vile nichukue nafasi hii sasa nieleze kwamba hii kazi iliyotendwa hapa ndiyo utekelezaji wa ilani. Na tunaposema utekelezaji wa ilani, pamoja na kwamba najua sasa hivi ni wakati wa kampeni, usiseme hili usiseme hivi, lakini sasa la ukweli utaacha kusema jamani? Tumeambiwa tusiseme seme, tusipige kampeni. Mimi sipigi kampeni, lakini la ukweli sasa huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutasemaje sasa? Tutasema ni utekelezaji wa ilani nyingine? Hapana, huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kabisa kwamba miundombinu ya shule inazidi kuboreshwa. Na kwa hiyo bado nyumba zingine 8. Mimi nafikiri kazi kubwa inayotakiwa kufuata ni kutafuta kreda na kuondoa hivyo vijumba viwili hapo mbele vilivyokuwa vinatumika ili tuanze msingi mwingine na halmashauri waendeleze, ili eneo hili liwe la mfano, kwa sababu mmekwisha kuonyesha mfano. Na kwa hiyo mkianza, sisi tutawaambia halmashauri wamalizie ili shule nyingine zije zikaige hapa. Hongereni sana. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza halmashauri. Kwa hakika lazima tukiri, halmashauri ya Kahama mji imefanya kazi nzuri, kazi ya kumalizia kwa kuwekeza shilingi milioni 108. Ukiangalia ujenzi wa nyumba 4 ni kama shilingi milioni 128. Maana yake apartment moja ni kama shilingi milioni 32. Kwa kweli huwezi kuanza kuwa na mashaka yoyote. Naamini kabisa utaona kama hapa kuna kile kinachoitwa thamani ya fedha ipo hapa, kwa maana ya nguvu zenu wananchi pamoja na zile fedha zinazotokana na mapato ya ndani ambayo ni shilingi milioni 120, 108. Hivyo na kwa wanapokuwa katika mazingira kama haya wanajisikia kwa kweli kuendelea kuwepo na kuendelea kufundisha. Hawawazi sana juu ya kwamba tuondoke au tufanyeje. Mimi nafikiri katika mazingira ya kawaida, katika nyumba kama hizi, nataka niwaambie walimu watakaokaa katika hizi nyumba watakuwa wanaishi kwenye nyumba bora sana kuliko walimu wengine katika maeneo mengine ya halmashauri. Watakuwa wanaishi katika nyumba bora kuliko hata wananchi wengine walioko hapa. Sasa kama nyie mmepewa upendeleo, sio kwamba wazazi hawa wana fedha nyingi sana, lakini waliamua kutumia nguvu zao, wakaamua kutumia fedha zao ili wawaweke nyie katika mazingira bora na mtumie mazingira hayo mazuri kuwafundisha watoto wao vizuri. Na kwa hiyo kwamba sasa kuna namna yoyote au kisingizio chochote kwamba makazi si mazuri, angalau kwa kiwango hiki tulichofikia cha nyumba 4, nafikiri tutaanza kuona utekelezaji mzuri wa kazi. Tunajua kuna walimu ambao wangependa kuishi kwa furaha, kwa starehe, na wanaweza wakasikia leo timu fulani inacheza wakaamua kuondoka hapa kwenda mijini kwa ajili ya kuangalia mechi. Sasa mechi ziko kwenye nyumba zenu, na kwa hiyo mnachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha mnaendelea na ufundishaji, kwa sababu muda wa kuangalia mpira ukifika mtakuja kuangalia mpira bila tatizo lolote, na masuala mengine yote ya kidunia, yote ya kitaifa sasa yameshavutwa kwenye sebule zenu, na kwa hiyo tunaamini sasa mnaweza kuendelea kufanya shughuli za ufundishaji bila matatizo. Wito kwa wananchi wa maeneo mengine katika wilaya ya Kahama, wananchi na wazazi popote walipo, waige mfano wa wenzetu wa Tulole na hasa kitongoji hiki cha Ntungulu, cha kuhakikisha kwamba utaratibu wa serikali ni wa kushirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo. Ni bahati mbaya sana, kuna baadhi ya watu katika sekta hii ya elimu wanafikiri kwamba kazi ya kuwasomesha na kuwaendeleza wanafunzi au watoto wetu ni ya serikali peke yake. Hapana, kuna nafasi ya mzazi na kuna nafasi ya serikali. Na kwa hiyo nafikiri wazazi na wananchi, msikate tamaa, anzeni misingi mingine. Katika ilani hii iliyoishia iliyo ndogo kabisa, tumefika hapa. Ilani inayokuja ni kubwa kupita kiasi.
Na afadhali mkaanza kuiwahi haraka haraka, wala hatuna matatizo kwa sababu ndio hiyo hiyo yenyewe itakayokuja. Ni vizuri mkaanza kutafuta mawe, ni vizuri mkaanza kuchimba msingi, ni vizuri mkaanza kuchukua kabla wenzenu hawajashtuka, halmashauri nayo iweze tena kujenga nyumba zingine ngapi? 4 tena, alafu hao waweze kutoka ili kila mtu aweze kukaa kwa nafasi. Chonde chonde na waomba, huu utaratibu wa kuwahamisha walimu usiku ndani ya nyumba waje wakalale nje kwa sababu nyumba ni nzuri, hiyo ishindwe kwa majina yote matakatifu. Tunakubaliana? Hebu tupige makofi kusema itashindwa kwa majina yote matakatifu. Hey, acheni hao watu wakae ndani ya nyumba bana. Maana ghafla ghafla tu utashangaa hapo hapo chini ya mti hapa. Tulisema mtalala wapi? Tuache hiyo kitu. Watu wakae kwenye nyumba, watu waangalie. Na nyewe walimu wakija, mwananchi mmoja amekuja kukutembelea kidogo na yeye anataka kuangalia kidogo tu siku moja mje. Sio kwamba mhamie huku kwenye hizi nyumba, lakini mwe mnakuja kuwasalimia, sawa? Mje mkawasalimie hawa walimu.